Naibu Waziri wa Afya Godwin Mollel amewataka waganga wakuu wa hospitali za rufaa za mikoa na wilaya kuboresha utoaji wa huduma katika hospitali zao na kuacha kufanya kazi kwa mazoea, kwa kuwa serikali haitomvumilia kiongozi yeyote atakayekwamisha juhudi za uboreshaji wa huduma katika sekta ya afya nchini. Dr. Mollel ametoa kauli hiyo alipofanya ziara katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuangalia hali ya utoaji wa huduma na kufanya mazungumzo na wakuu wa taasisi za afya ikiwemo MNH, JKCI, MOI, MSD, NHIF, TMDA, mganga mkuu wa mkoa pamoja na waganga wafawidhi wa hospitali za rufaa za mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Meseji ifike kwa vyama vya taaluma vya maadili, mabaraza ya nidhamu yale. Haturidhiki na wanavyofanya kazi zao. Wanafanya kazi zao kwa kulipuka kwa matukio. Na nikienda site nikifuatilia rejista yao, sioni wakiwa wamekuja kufanya kazi yao kabla ya matokeo kutokea na kuhakikisha maadili yanakuwepo, kuhakikisha customer inakuwepo. Lakini ma-DMO kwenye maeneo mengi tukienda, tukitizama pamoja mtumishi amefanya kazi, lakini ukifuatilia rekodi za nyuma na ukifuatilia ufanyaji kazi unagundua kuna matatizo mpaka mganga mkuu wa muhusika huyo wa eneo husika. Ukifuatilia wametembelea timu ya usimamizi ya wilaya, unafuatilia, lakini unajiuliza wenzangu wa serikali mlioko hapo kwenye eneo la wilaya husika, kwenye eneo la mkoa husika, kwa nini hamjafanya kazi yenu inayotakiwa kufanyika? Kwa hiyo nachosema tutume message kwamba is no longer business as usual. Waziri wa Afya ameniagiza nitembee hospitali zote za mikoa kwenye hii nchi kuhakikisha tunaenda kuangalia swala la ubora na kuhakikisha tulioyaona kwenye hospitali zingine ambazo haziperform tunaenda kurekebisha kwenye hospitali zote. Sasa kila mtu ajipange kwenye mstari wake, na kokote nitakapoenda tutakutana na ma-DMO. Ole wako ije niko kwenye mkoa wako ikutane coincidence kuna mambo ambayo yanaathiri wananchi na ubora ya huduma yakatokea kwenye wilaya yako. Tutakuingiza kwenye mchakato, tukikuta na wewe umeingia itakuwa shida. Najua baraza la madaktari linafanya kazi nzuri eneo hili moja tu, kusimamia intern, tunawapongeza hilo eneo. Lakini eneo la kusimamia sisi madaktari wamepwaya, sina mimi mmoja wapo, si ndio? Kwenye eneo la kutusimamia sisi madaktari wamepwaya, na watumia hii message wao na mabaraza mengine ya manesi, mabaraza ya wafamasia, maabara na kila mtu.
Mheshimiwa, hizi hospitali zetu tatu zilizokuwepo humu ndani, labda kwa faida tu ya waandishi wa habari na watu wengine waliokuja, tunaona jumla ya wagonjwa 6,000 kwa siku, 6,000 patient kwenye outpatient kila siku ya Mungu. Na mimi Mheshimiwa Waziri naweza tu kulisema, sio kwa niaba wenzangu, lakini linajieleza lenyewe. Tunazungumzia wagonjwa 6,000. Sasa naomba kila mgonjwa tu aje na mtu mmoja. Tunajua wagonjwa wanakuja na watu zaidi ya mmoja, unaongelea watu 12,000. Mheshimiwa, ukionana na watu 12,000 kila siku, ni katika siku 10 ni 120,000 na katika mwezi 160,000. Kwa kuna nyakati mnasikia kwamba kumetokea changamoto, ndugu wedha amelalamika. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri na uongozi wa wizara uko hapa, ni vigumu sana kuona watu 360,000 asitokee mtu mmoja hakuridhika. Kwa hiyo kuna wakati tunaomba sana huyo mtu mmoja au wawili, sio nia yetu, lakini isiharibu sifa ya hawa watu wengine 300,000 Na 55,000 labda ambao tumewahudumia sawasawa walivyoingia, na tunaongelea sio watu waliokwenda kutizama mpira, tunaongelea wagonjwa. So these are normal people, kwa sababu they can't be normal kuja hospitali. Profesa Rugajjo ameligusia hapa kidogo. Tofauti yetu kubwa, mheshimiwa, sasa hivi nchi yetu, ukiniuliza mimi kwa mambo ya afya, let's say nitatoa mfano wa India kwa sababu ndo tulikopeleka wagonjwa wengi zaidi kuliko wote. Tofauti yetu sisi sio kwenye vifaa tena na sio kwenye wataalamu kwa kiasi kikubwa, ni kwenye customer care. Wote tumeshawahi kupata, wengi tumeshawahi kupata nafasi ya kufika India. Nitatoa mfano mmoja tu mheshimiwa, na unaweza kuwatest hapo chini na mashine 42 za dialysis. Hizi mashine Profesa Rugajjo anajua, ndo utaalamu wake. Serial namba yake ni 5008, 5000.